Lolote kwa mashabiki wako la mwisho?
Nawapenda sana mashabiki wangu, wananisupport afu wananipenda kweli maskini. Yaani from kwenye roho zao tuseme. Na mimi nawapenda sana kwa sababu wakiniona wanafurahi, mwingine wanachanganyikiwa kabisa. Kama leo nimeenda hospitali pale, naenda kumcheki mgonjwa. Watu ya maskini ya Mungu. Shi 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 shi. Nikasema oh maskini, niko na watu wako so excited na mimi namna hii. Yaani nikajiona kwamba mimi ni mtu mkubwa. Sio najijua, mimi najua ni mtu mkubwa, lakini kiasi kwamba mtu yani anaanguka mpaka anaangusha kitu alichonacho. Ina maana mimi natakiwa niwe mtu mwema sana kwao kila siku, nisiwakwaze. Wana furaha na mimi. So nawapenda mashabiki wangu na suna hapa ngoma mpya. Mtaenjoy maisha na muziki mtaenjoy.
Sasa hivi imeanza kutoa onyo kwenye mavazi.
Umeanza. Tutavaa madela.
Kwa upande wako Shilole, lile issue ya mavazi yenye maadili kwa upande wako umelipokeaje? Na wewe nahisi kuna baadhi ya video ambazo zinahitaji mtu uvae nguo fulani, kuna baadhi ya nguo zinahitaji uvae.
Let me tell you something. If you are, kama wewe ni mwanamke na ukiangalia video yako inatizamwa na watu wengi, wewe mwenyewe tunatakiwa ujirudi kwamba mimi ni Mtanzania, mazingira yetu labda haturuhusu, inabidi nivae kitu fulani, kila mmoja angalie sebuleni. Ikiwashwa nyimbo ya Shishi mtu aseme lazima aongeze sauti. Umesikia? Aongeze sauti ya TV aweze kufurahi anachokiona. Kwa hivyo hata mimi namuunga mkono rais. Tunatakiwa tuvae kweli vizuri, tupendeze. Kuonekana paja sio tatizo, tatizo vichupi. Ngwe. Mtu anakikatika kichupi kimeng'ata kabisa huku. Ah, jamani. Hilo ni kweli kwa kweli. Kwa hata mimi nitaanza kubadilika kwenye mavazi kiukweli, yani ni kweli. So nitafanya vitu ambavyo kila mmoja ataweza kutizama video yangu. Yeah, isiwe na masharti.
Kwa upande wa biashara, tunaona biashara yako inaenda vizuri.
Yeah, kuna watu walikuwa wanasema Shishi anafungua atafunga tu miezi miwili mitatu. Mimi nakomaa na nasema hivi, Shishi Food itakuwa Shishi Food kweli kama ambavyo nimeweza kuwa. Sasa hivi imetimiza mwaka na miezi miwili tangu nimefungua. Wateja wangu wakaribie sana hapa Shishi Food, kuna vyakula vya kila aina, vya Kiafrika, vya Kitanzania. Waje hapa waenjoy, wasizani kwamba kuna chakula, kuna drinks zote unazozijua wao wanazokunywa, wa celebrate. Hii ndio sehemu nzuri ya kukaa, kuna upepo mzuri kama unavyoona. Umeelewa? Chakula bei rahisi, usije kadhani jina la Shishi kadhani chakula labda milioni. Chakula kinaanza na 5,000 hapa na kuendelea. Chakula cha 5,000 unakula unashiba. Ni uamuzi wako tu, ukitaka mama kashikashi utajua mwenyewe. Ila vyakula viko vyote vizuri. Tumeelewa? Tuna hadi supu ya pweza saizi natengeneza. Umeelewa? Vyakula vyote natengeneza vya asili ya Kinyamwezi, vyakula vya karanga vinahusika vipo. Maharage ya nazi, ubwabwa wa nazi, samaki wanaotoka maji chumvi na maji baridi, kuku wa kienyeji na wa kisasa wapo.
Kwa nini supu ya pweza? Maana umeshika pabaya.
Supu ya pweza nimeweka kwa sababu gani? Watu wamelalamikia sana, sisi tunakosa supu ya pweza, tuwekee tunywe hapa. Nikaona ehe, kumbe wanaume mnajijua, wanaume rijali anatakiwa ajitambue, anywe akaweka heshima kwa mkewe. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo supu ya pweza,
Tangu nimeolewa nimekuwa na somo.
kwa hiyo supu ya pweza inapatikana kila siku, kuna baadhi ya
Halo. Kila siku ya Mungu ipo hapa. Shilingi 5,000 tu. Unakula una enjoy. Yani very amazing.
kuhusu supu ya pweza labda uliopata na kungu kwa nini?
Niliposoma niliingia kidogo kwenye Google. Nisome Google kwamba supu ya pweza inasaidia nini. Lakini unadai kwamba kunamsaidia nguvu za kiume kwa mwanaume. Sawa eh? Kufanya mambo yakawa mnara voda, mnara ukaisimama haraka. Sitaki kusema mnara gani. Mnara unasimama haraka sana. Kwa hivyo na unaweka heshima. Si unajua sometimes wanaume wa mjini saizi wanakula sana chips mayai. Wanashindwa kula chakula chenye nguvu mwilini. Unaanza kula chips mayai, chips mayai na ameshika kimili. Umeshiba utakula nini wewe? Kula chakula, mwanaume anatakiwa ule ugali, dona, samaki, nyama, chakula ambacho kitakujenga mwili. Wanaume wanahangaika nakula chips mayai na kulalia wewe.